Wakati macho na masikio ya wapenzi wa soka siku ya leo yakiwa yameelekea visiwani Zanzibar katika kombe la Mapinduzi. Siku ya leo tunategemea kuona mechi ambayo kila mtu anaisubiria ni baina ya watani wa jadi Simba na Yanga. Siku ya leo watakutana ili kuweza kujua nani ataibuka mshindi na kunyakua kombe la Mapinduzi. Sasa kamera za Daily News Digital zimemnasa yule aliyeingiza paka katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na tumeweza kuzungumza naye. Kwa upande wake ameweza kubashiri matokeo ya siku ya leo. Na pia ameeleza kwa kina nini sababu hasa ya kutumia paka kama utabiri wake katika mechi nyingi sana. Lakini swali la msingi, je, yeye ni mchawi?
Ile pale watu wengi wanaamini ni uchawi, lakini si uchawi. Mimi nilichokitumia ni mbinu ya mchezaji wa 12 ambaye ni mshabiki, kwamba ni kuingia kuwatoa kwenye mchezo, na nimepata hamasa kuingia pale wao walipotoka kwenye vyumba mapumziko wakaanza kumwaga maji, na mimi nikasema hapa hapa ndio nafasi ya kuingia na kwenda kuwatoa kwenye mchezo. Na maana watu wengi wanafikiria vingine vya kwamba Simba ni uchawi. Simba ni timu kubwa ambayo inajitambua, ina uelewa mkubwa na wachezaji wazuri. Ule sio uchawi wala sio nini, ni mbinu tu ya kuwatoa kwenye mchezo kama wao wanatufanyaga tunavotoka nje kwenda kucheza kama na Al Ahly, El Merreikh na nani, umeona. Wanafanya mbinu kubwa sana, wanatutisha, wanatumika tochi usoni wachezaji wetu waweze kupata wenge kutoa kwenye mchezo. Na mimi nimetumia mbinu ile nimali kutoa kwenye mchezo na wametoka kimchezo, na kiukweli tuliweza kupata ushindi, na kama mlivyoona matokeo yamekuwa mazuri kwa Simba Sport Club na kuingia kwenye hatua ya makundi.
Mpaka sasa hivi saa 9 bado haujaenda Zanzibar. Manake hii inaonyesha kwamba nikiashiria kwamba manake hizi mbwembwe zako hazitatumika kule.
Kocha kama kocha, ukuta kama mchezo wa nyuma hawezi kutumia mbinu ile ile kwa mchezo huu hapa, atumia mbinu nyingine. Na mimi leo nitatumia mbinu nyingine ambayo ya kuweza kuisaidia Simba kuhamasisha ambayo iweze kupata ushindi. Na basi uweze kutegemea kocha akatumia mbinu hii na mtu akosha mnakili anakuja na mbinu nyingine. Na mimi kama ni mchezaji wa 12 natumia mbinu nyingine.
Na kwa nini nyau na sio kitu kingine chochote, labda ukienda na panya au kitu kingine chochote? Kwa nini ulitumia nyau?
Madhumuni yangu ni game ile nitakaa kuingia na nyoka, nyoka mkubwa tu nitakuingia naye, ila nikasema ngoja kwanza apumzike niingie na paka. Na maana mngeingia na nyoka hapo mngeniuliza kwa nini ungemwingia na nyoka. Na maana nikaamua kuingia na paka mweusi ni mradi wao kuwatoa kwenye mchezo, na kweli wametoka kwenye mchezo na Simba kuweza kupata ushindi. Pale getini kupita nimepita mwenyewe kwa utasha wangu, hakuna mtu aliniona, hata ningeweka kamera yenye uwezo mkubwa zaidi wasingeweza kumuona ule paka.
Ulimweka kwenye nini paka?
Nimemshika mkononi.
Na hawakumuona.
Hawakumuona, hata ungepo usingemuona, hata ungeweka kamera gani usingemuona.
Huu ni uchawi kweli kweli.
Si uchawi.
Sasa kwani watu hawajamuona huko?
Sidhani kwa kuwa mweusi sana. Nyumbani wanaponijua, nyumbani wananifahamu jinsi nilivyo, ushabiki ni style yangu. Sinywi pombe, sivuti bange. Na maana mpira uniambie kitu. Umeona? Yaani ndio style yangu, na style yangu kubwa Simba iweze kushinda. Na maana ikifungwa mimi ni maumivu kwangu. Na ndio maana najitoa kwa kuweza kuisupport Simba Sport Club iweze kufanya vizuri katika ligi na klabu bingwa. Na matokeo ya leo nayafahamu, ila siwezi kuyaongea hapa kwa sababu watu unaweza kufaidisha wakabeti ama vipi. Unajua game za utani na jadi hizi. Umeona, huwezi kaongea hapa. Ngoja game ishe dakika 90 utaona matokeo mazuri.
Hebu tuambie siku ile baada ya kukamatwa na polisi, nini ambacho kiliendelea baada ya pale?
Kilichoendelea nilienda Chang'ombe polisi. Kesho asubuhi nikatoka pale tukaenda mahakamani, kesi ikaisha. Maana kesi ikaishia pale pale mahakamani.